BRELA tunashiriki katika maonyesho ya saba ya teknolojia ya madini ya kitaifa na tuko hapa mpaka tarehe 13 ambao maonyesho haya yatafungwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wakazi wa maeneo yote ambayo yanazunguka mkoa wa Geita ikiwemo kanda ya Ziwa na mikoa mingine na nchi nzima, watu waje hapa kupata huduma kwenye mabanda yetu ambao tuko mabanda mawili. Kuna banda la BRELA ambao linajitegemea, lakini tuko kwenye business clinic ambayo iko katika banda la TanTrade. Kwa hiyo kote huku tumekuja tunatoa huduma mbalimbali ya kusajili majina ya biashara papo kwa papo, kutoa elimu kwa wadau wote ambao wanajihusisha labda na teknolojia ya madini na biashara zingine ambazo zinaendelea katika eneo hili na Tanzania nzima kwa washiriki wote. Kwa hiyo tunatoa wito tutembelee mabanda yetu ambapo ni hapa kwenye business clinic pia na kwenye banda la BRELA ambalo linatoa huduma zote za usajili katika mtandao pamoja na kutoa elimu katika maeneo ya usajili wa majina ya biashara, usajili wa makampuni, utoaji wa hataza, usajili wa alama za biashara na bidhaa, pamoja na kutoa leseni za kundi A. Lakini pamoja na hayo, mwaka huu tumekuja na special product. Kama mnavyoelewa, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara mwezi wa tano alitoa notice ya serikali ya kutoa msamaha wa asilimia 50 wa ada za ucheleweshaji wa nyaraka. Kwa hiyo msamaha huu tunatoa wito kwa wadau wote kutumia hii nafasi kwa sababu msamaha huu utakuwa ndani ya mwaka mmoja, na kama unavyoona tokea mwezi wa tano mpaka mwezi wa tano mwakani tayari kuna miezi fulani imeshapita. Kwa hiyo tuko hapa pia kuwasisitiza wadau wetu ambao wameleta nyaraka zao za kuupdate makampuni wajitahidi kutumia hiki kipindi ambacho kitaisha mwezi wa tano kufanya mchakato. Sasa makampuni gani ambayo yanahusika na huu msamaha wa asilimia 50 uliotolewa na Mheshimiwa Waziri? Kuna vigezo ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Kwanza, makampuni yote ambayo yalisajiliwa nyuma ya mwaka 2018 ambayo hayajaanza utaratibu wa kuhuisha taarifa zao kwenye mfumo. Pia makampuni ambayo tayari yameuisha taarifa zao kwenye mfumo lakini bado mchakato unaendelea kwenye mfumo wetu wa kuhuisha makampuni haya, hawa nao wanahusika. Lakini vile vile msamaha huu kama nilivyodokeza hapo mwanzo utahusisha ada ya ucheleweshaji, kwa maana kwamba unapokuwa ukuisha taarifa za makampuni toka 2018, bila shaka zile nyaraka zako zote zitakuwa tayari zimetengeneza adhabu ambayo mara nyingi inakuwa ni fee, late fee ni shilingi 2500. Kwa hiyo unajikuta kuna makampuni mengi sana ambayo yalishindwa kuisha taarifa zao kwa sababu walipotumiwa control number ile bili ilikuwa ni kubwa sana, kwa hiyo wakasimamisha. Hawa nao tunawapa wito warudi kwenye mfumo wa RS ambako walipeleka nani zile taarifa na wakatumiwa control number, wazirudishe zile taarifa kwenye mfumo pamoja na kuomba kutengenezewa control number mpya ambayo itakuwa tayari ime take care huu msamaha wa asilimia 50. Kwa hiyo kama ulitumiwa control number halafu hukulipia kwa sababu pengine ile ilikuwa kubwa, tunakushauri urudishe lile ombi kwenye mfumo, na kama bado hujaanza kuupdate nani taarifa zako kuisha kwenye mfumo wa RS, tunakushauri pia utumie hii nafasi uingie kwenye mfumo uhakikishe ndani ya mwaka ambao hii notice ambayo itakuwa hai Upate control number ambayo tayari itakuwa na punguzo la 50%. Kwa hiyo tunatoa wito hata kwa watu ambao bado wanaendelea kwenye mfumo kuchakata zile taarifa na kuzileta kwetu, waharakishe kufanya hivyo ili kusudi kunufaika na huu msamaha ambao kwa kweli mara nyingi hautokei mara kwa mara. Ni serikali ambayo inasikiliza wafanyabiashara na kuwawezesha kiuchumi imeamua kufanya hivyo ili watu waweze kuisha taarifa za makampuni zipatikane kwa urahisi duniani kote, kwa sababu unapokuwa umeupdate au umeuisha taarifa ya kampuni, kampuni hiyo inaweza kuonekana duniani kote kwa kutumia mifumo yetu. Kwa hiyo tuko kwenye maonyesho ya saba ya teknolojia ya madini. Kubwa sana tunasisitiza watu watumie huu msamaha ambao umetolewa na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Kwa hiyo karibuni sana, na kokote kule mliko muendelee kuuisha taarifa ndani ya mwaka huu, mnufaike na msamaha huu wa 50%.
BRELA,